Mimi naitwa Gami DD Gami Gami the Doctor Tiba Burudani. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
E bana, fresh mwanangu. Kwanza nikupe hongera mwanangu. Nimeona ndani ya saa 16 tu mzee, umesha trend huko YouTube man.
Asante sana mzee.
Hii kolabo yenu kati yako na Ruby imekujaje na wazo lake la kusema wewe ufanye kolabo na Ruby ilikuwaje mzee?
Wazo lilikuwa ni kutoka kwangu. Kwanza kabisa lilikuwa ni wazo langu la kusema kwamba sasa hivi nataka nimshirikishe mtu ambaye atasikika kitofauti, kwa sababu nimezoeleka kwamba nikimshirikisha msanii inakuwa ni sauti ya kiume tu, lakini nikawa na wazo la kutaka sauti ya kike. Kwa hiyo hatimaye wazo lilitokea kwangu, ndipo ambapo nilimfuata Ruby, kwa sababu wimbo tayari nilikuwa nimeshautengeneza na umeshamalizika, versi zake tayari nilishaziandika. Kwa hiyo nikampelekea wimbo akasikiliza, nikamshauri nataka tufanye kazi pamoja, vipi iwe. Mwisho wa siku akaafi kwa sababu alipenda wimbo, na hatimaye tukaingia studio tukafanya kazi.
Oh, kumbe sehemu ambayo ameimba Ruby umeandika mwenyewe man.
Yeah, nimeandika mimi.
Na yeye ka play kitu gani yani nje ya kuimba tu kwenye ngoma?
Ameplay vyema. Ni ngumu sana mtu kuandikia kitu na kupitisha melody zake alafu wewe kupita vizuri na kwa usahihi zaidi. Unajua siku zote ukipewa kitu pita vizuri zaidi ya yule aliyekupa inakuwa ni nzuri na ni heshima pia. Kwa hiyo alivyopita na alichokifanya ni kikubwa zaidi ya kile ambacho nimekiandika na kumpitisha. Kwa hiyo amefanya part kubwa sana na part nzuri sana. Ukiangalia kwenye audio pia ukija kwenye video amefanya kitu kikubwa sana.
Alafu mmefanyia wapi ile video mzee?
Video imefanyika Lushoto, Tanga.
Kwa nini Tanga? Au Hanscana alikuwa kule ukaona kuna urahisi ngoja umfuate huko huko mfanye kazi?
No. Nafikiri ni kutafuta location nzuri, location ambayo itafanya wewe pia kuniuliza, kwa sababu ulichokiona ni kitu tofauti na ni kitu kizuri. Kwa hiyo ili kutengeneza mtu kupenda kile kitu ni lazima uhangaike na utengeneze kitu tofauti. That's why people always say work hard, pay.
Nani ambaye amefanya kazi ya kutafuta ile location? Ilikuwa ni wazo lako ama lilikuwa ni wazo la Hanscana?
Hanscana. Yeah, Hanscana, kwa sababu always director anataka kufanya kitu kikubwa na kizuri. Kwa hiyo unampa nafasi ya yeye kukuchagulia na hatimaye mnafanya kitu kikubwa.
Hivi unapokuwa unaandika ngoma Nedy, kichwani mwako huwa una fikra gani sana sana? Unawaza nini? Unafikiria kitu gani mzee?
Huwa nafikiria sana mashabiki na mziki uliopo kwa sasa
Ndio target yako kubwa hiyo eh?
kwa muda mwingi sana. Yaani naangalia kwamba je, huu wimbo utaendana na kipindi hichi? Je, mashabiki kwa muda huu wanasikiliza nyimbo za aina gani ama wanapenda nyimbo za aina gani? Kwa sababu ili uweze kuuza bidhaa ni lazima uende ukaangalie wenzako wanauza kitu gani na wale wanaonunua wananunua kitu gani.
E bana, tupo na story fulani kwamba Ommy Dimpozi ambaye ndo alikutambulisha amekuwa busy kiasi kwamba ameshindwa kukusimamia na inasemekana kama hakuna vielewano fulani hivi. Ukweli uko wapi kuhusiana na hili mzee, tuweke sawa?
Hatuko sawa, lakini mimi mwenyewe anatakiwa kufocus kwenye kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo kuhusiana na yeye kuwa busy hakunifanyi mimi kustop kufanya kazi zangu. Kwa hiyo hilo nafikiri sio alimati sana.
Sawa, lakini ile support ambayo ulikuwa unapata mwanzoni na saizi inasemekana imepungua kabisa. Vipi? Kwani bado ipo au ni aje?
Support ipo, na ukiangalia kwamba support ananipa mpaka leo anabaki kuwa brother yangu na itaendelea kuwa brother ambaye amenitambulisha kwa Tanzania since day one. Kwa hiyo kwangu ni heshima kubwa na ni kitu kikubwa, na support ambayo ananipatia naishukuru na kumshukuru kwa mara nyingi sana ama kwa muda mwingi. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni Watanzania kuweza kusupport kazi zangu kwa muda mrefu na kwa wingi zaidi, ili niweze kuwa mmoja ya wale ambao watautangaza muziki wa Bongo Flava.
Sipati jibu langu kamili. Hebu nikuulize tu moja kwa moja, bado upo PKP?
Nisingependa kuzungumzia hilo kwa sasa.
Kwa nini usipende kuzungumzia hili wakati sisi tumekufahamu wewe kupitia Pose kwa Pose ya Ommy Dimpozi mzee?
PKP bado ipo, Ommy Dimpoz bado ni CEO, kwa hiyo kazi zinaendelea.
Ah, bwana, haina noma mwanangu, jambo la kukamilisha mzee.
Kwanza kabisa naweza kusema mapokezi yao since day one, since kwenye Nishalewa, yalikuwa ni mazuri na waliweza kunisupport vyema. Hii nyingine tena nimekuja nao mimi pamoja na Ruby, nategemea itakuwa nzuri, wataipokea na wataisupport kama zilivyokuwa nyingine nyuma, hatimaye kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo naomba waendelee kunisupport. Video imeshatoka, iko YouTube sasa hivi. Pia link kwenye biography ya Instagram yangu Nedy Music pamoja na Ruby, link zipo hapo, wanaweza kudownload kupitia platform zote, nyimbo, audio na maanisha na video zote ziko out sasa hivi, na waendelee kurequest wimbo katika radio zote za Upengo.
E bana, poa poa mwanangu, bless.
Shukrani.